Kwa taarifa yako, mikono kazi yake ni kushika. Si ndio hivyo jamani? Na kubeba, si ndio hivyo? Lakini kinachosukuma damu ni nini? Moyo wako unaonekanaga? Sasa unaitaka kuonekana? Wewe unaitaka kuonekana? Wewe unaitaka kuonekana? Tutafanya vitu vikubwa kwenye hii dunia. Sio lazima watujue. Ila tutafanya vitu vikubwa sana vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutakuwa tukikaa tunasema leo tunakwenda kuwatembelea hospitalini. Kwa hiyo tunataja kama ni hospitali ya Muhimbili. Tunajifunga hivi mikono yetu. Tunaivuta Muhimbili katikati yetu, tunaanza kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo tutaombea wajane wote. Tunakusanya wajane nchi nzima. Tunajishika mikono, tunaombea wajane wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema leo tutaombea mayatima. Tutaombea maskini wasiokuwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kukomba mboga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi napenda kula mboga. Kwani wewe upendi roast ya kuku wewe? Wewe upendi kula kuku? Kula mwego usiogope. Binti yangu Wini, wewe kutana na kuku roast wewe kula. Umesikia? Umesikia mama? Ukutana na kuku, umesikia mzee? Ukutana na kuku kula, hadi kama ni wakubanika, kama ni wakuokwa, kama ni wakuchoma, kama ni kuku wewe kula. Ukikutana na mbuzi kula. Umenisikia? Wewe kula. Kwa nini unajua nakwambia hivyo? Kama ugali mkavu ushakula sana jamani. Ugali ushatanguliza. Ni zamu ya kula nini? Mboga. Umenisikia?
Amen.
Hatima kwako ni ya kula vizuri. Umesikia? Tumbo ni kwa nini? Tumbo ni kwa nini?
Kwa chakula.
Chakula ni kwa nini?
Tumbo.
Umenielewa? Sasa wewe ukutana na kanguo kazuri, nunua uvae. Ushachekwa sana kwamba una nguo. Umenisikia? Wewe ukipata hela kasuke upendeze. Ulishanyoa sana wakati unasoma shule ya msingi. Umesikia? Umenisikia? Ulishafanyaje? Ulishanyoa sana. Sawa? Pendeza. Mimi hata kama usiponiambia nipendeze, nimependeza. Eti jamani, simependeza? Hata kama usiseme eti hujasifiwa, hujasifiwa unajisifia wewe, sikia ukijiheshimu. Ukijiheshimu. Sasa kama mimi sikijisifia si nitasifiwa? Mimi najikubali nimependeza bwana. Heshima na utukufu kwa nani? Kwa Mungu aliyenipa suti hii. Sawa? Pokea upako wa suti na wewe. Pokea upako wa mavazi na wewe kwa jina la Yesu. Hatima yako ni ya kuvaa vizuri. Ninachomaanisha mwili ni kwa mavazi. Mavazi ni kwa mwili. Wewe unakosa nguo, Mungu akakupe nguo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuvishe kwa jina la Yesu. Mungu akakupe mavazi mapya. Upate vazi jipya kwa jina la Yesu. Halo? Halo? Ukale hata karosti. Kula hata karosti na wewe. Weka na kapilipili kidogo. Kidogo tu usizidishe. Sawa? Umesikia? Na kalimao kidogo. Sawa? Sawa? Una hela ya kujenga, hata hela ya kula una. Surudi kijijini ukalime. Halo? Halo? Kama kujinyima ushakajinyima sana. Sasa ni wakati wa kula. Nasema hivi ni wakati wa kula. Mungu akalete vyakula kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya akalete vyakula kwa watu wao kuanzia leo kwa jina la Yesu. Leta vyakula kwenye nyumba zetu, leta vyakula kwenye maisha yetu, leta vyakula kwa jina la Yesu.
Napokea kula kwa jina la Yesu.
Kwenye kipindi Waisraeli walihitaji nyama, Mungu akaleta kwale. Anayeleta kwale ni Mungu, akalete vyakula kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kuvaa vizuri. Narudia tena, ni wakati wa kuvaa vizuri.
Wa kuvaa vizuri.
Bwana akaniambia huu mwaka haugawanywi mara nne, unagawanywa mara ngapi? Mara tatu. Yaani nne la kwanza, nne la pili na nne. Kwa nne la kwanza si ndio hili jamani? Si ndio hili?
Huu mwezi wa 4 ni mwezi wa Pasaka, si ndio hivyo jamani?
Amen.
Kristo Yesu anatoka kaburini, si ndio hivyo? Sasa Yesu anapofufuka afufuke na maisha yako.
Ndio hivyo. Yeah.
Yesu anapofufuka afufuke na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina haja kukata tamaa.
Ndio.
Haina haja kurudi nyuma.
Amina Baba.
Haina haja.
Ndio.
Haina haja.
Yes.
Umeonewa sana, umeumizwa sana, umeteswa sana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Mungu yeye ni mwaminifu.
Yes.
Endelea kusoma hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema
Ehe.
giza nalo, mstari wa 11.
Ehe.
Kama nikisema hakika giza litanifunika
Kama nikisema hakika giza litanifunika
na nuru inizungukayo
na nuru inizungukayo.
ingekuwa usiku.
Ehe.
Giza nalo halikufichi kitu,
Yaani usiku na mchana kwa Mungu vyote ni sawa.
bali usiku huangaza kama mchana.
Haya sasa.
Giza na mwanga kwako ni sawa.
Wewe unatembea gizani, Mungu akupe nuru yako sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unatamani Mungu akupe.
Amen.
Mungu aliwatetea Wanaisraeli, Mungu aliwavusha Wanaisraeli, Mungu aliwapa chakula Wanaisraeli. Ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu wa Eliya huyo.
Amina.
Yeye ni Baba.
Amina.
Yeye ni Baba.
Ndiyo Baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa. Sasa kwani ameshindwa kukupa nyumba?
Asiyeshinda.
Ameshindwa kukupa chakula? Ha. Huyo ni Mungu sasa anakunyima hata chakula.
Yes, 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 yes.
Huyo ni Mungu sasa anakuacha unadhalilika. Eti unamtumikia Mungu afu unadhalilika hivyo. Halo. Mungu wetu sisi ni Mungu mwenye kujibu. Wakati wake ukifika uzuiliwi. Majira yake yakiwadia hazuiliwi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Huyo ni Mungu.
Ndio.
Huyo ni nani? Ni Mungu. Ha! Ina maana mtumishi, watu wanaolala na njaa hawana Mungu. Ha, mimi habari za watu sijui. Mimi najua habari za Mungu wangu anayejibu kwa moto. Mimi najua kwa habari ya Mungu wangu anasema njooni nyinyi wenye kiu, njooni mnywe. Mwenye njaa na aje ale, aliye uchi na aje nimvishe. Mimi najua habari za Mungu huyo. Akikuacha una njaa basi ameruhusu ufunge. Kwa sababu kufunga kawaida hautaki, anaona anaruhusu njaa kwako ili ufunge. Sasa hutaki kufunga basi anaruhusu unakosa chakula. Sawa? Sio kila mtu anakuambia eti nimekosa chakula eti Mungu eti ameamua kumwadhibu. Ah ah. Halo? Niulize maswali. Siku hizi mnasikia eti wagonjwa wanatapika? Mnasikia siku hizi wagonjwa wanatapika? Kama zamani wagonjwa wakipelekewa chakula eti wanatapika. Siku hizi unasikia wanatapika? He! Wapi hapo? Siku hizi wagonjwa hawatapiki vyakula. Hey! Unaumwa unachagua eti niletee kuku ya kurosti. Hey! Nasema hivi, mgonjwa anachagua vyakula. Nipikie nanili biriani. Mgonjwa huyo. Ndete juisi la matunda ile ya Azam, ukileta nyingine eti yanyu. Mgonjwa huyo. Kwa zamani mtu weza wale kwa kwa wanatapika unampa uji hauna sukari na wao wanatapika. Umenielewa?
Amen.
Unampa wewe unampikia mtoto, daktari kasema ule mchicha, unampikia mchicha ambao una chumvi. Umechemshwa tu, kwa nini asitapike? Wagonjwa sasa hivi hawatapiki ndugu. Naongea kitu ninachokijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavyakula ya zamani tofauti na ya leo. Sawa tolo wa Mungu. Sawa.
Amen.
Sasa kama wagonjwa watapiki, wewe kwa nini unatapika maisha? Maisha amenikataa, mimi narudi kijijini. Hakuna kurudi kijijini.
Amen.
Hakuna kurudi kijijini.
Amen.
Nasema na wewe hakuna kurudi kijijini.
Amina.
Hatima yako ipo mjini.
Amen.
Yesu mwenyewe alisema tusihame mjini. Wewe ni nani unataka kutoka mjini? Yesu mwenyewe alisema msiondoke mjini. Wewe ni nani unataka kutoka mjini? Yesu akasema atakubariki mjini. Panaanzia mashambani. Panaanzia mashambani. Panaanzia wapi? Kwa nini unataka utoke mjini?
Mjini.
Wewe hao watu waliokung'oa hakuna kung'oka. Wewe mama hakuna kutoka mjini.
Amen.
Huyu mama anahisi unacheza comedy hapa eti. Eti kwamba haya bwana, ila Mungu alikuona wakati unaongea. Sawa? Hakuna kutoka wapi? Hakuna kutoka wapi?
Mjini.
Hatuhami mjini. Sawa? Sawa?
Amen.
Kwa sababu huko mjini wanasema hivi kwamba eti maskini hatakiwi mjini. Sasa wewe sio maskini. Umenisikia?
Ndio.
Wewe sio nani?
Maskini.
Sasa ha! Wewe uame mjini, uache vinono vinono. Ha! Wewe uache vya mafuta mafuta. Uache rosti. Eh? Uache kile kitu kinachojikanga chenyewe. Ha! Wewe uame mjini. Eh? Unajua mjini unashangaa tela zinapita hizo hizo vu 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 vu. Kijijini shilingi 100 mtu anahesabu hii hivi. Ha! Sihami mjini kwa jina la Yesu.
Amen.
Sihami mjini.
Sihami kwa jina la Yesu.
Alafu naona nazungumza eti wachungaji wote wanakimbilia mjini, na wewe kimbilia kijijini kama unaweza.
Amen.
Eti wachungaji wote siku hizo wanakimbilia mjini kwa sababu mjini kuna sadaka nyingi, na wewe kimbilia kijijini ukakutana na mazao. So alichonacho ndicho anachokupa.
Amen.
Eh? Sasa mkulima nani, mtu analima maboga anakuletea nini? Hela. Anakuletea maboga. Analima mahindi anakuletea nini?